The more you give, the more you receive, the more you need, the more you give.
The more receive, the more you need, the more you give,
Kutoa ni wito. Kutoa ni upendo. Kutoa hakuna dini wala kabila. Kwa maana Mungu aliyewaumba wanadamu ndiye mwanzilishi wa utoaji. Alimtoa mwanae mpendwa Yesu Kristo ili afe, ili kila amwaminie apate kuwa na uzima. Si kwamba hakumuhitaji, bali alimuhitaji, lakini alimtoa. Usitoe kitu ambacho haukihitaji. Toa kile ambacho unakihitaji, lakini unakitoa. Toa unachokipenda, lakini unakitoa. Hata Ibrahim alimtoa mwanaye mpendwa Isaka. Alimpenda, lakini alimtolea Mungu. Kwa maana kutoa ni wito, kutoa ni upendo. Kutoa ni wito, kutoa ni upendo. Love one another.
We. Wa. Mambo. Poa. Mambo. Poa. Mmefurahi, eh? Ndio. Watoto, mbele yetu hapa tuna ugeni mkubwa. Wageni wetu wa leo wamekuja kututembelea kwa ajili ya kushia chochote walichokuwa nacho. Nadhani tumewapokea kwa moyo mmoja na tumefurahi kujumuika nao. Tungependa tupate utambulisho kutoka kwa wageni wetu. Na mimi kwa niaba ya uongozi wa UMRA Orphanage Center napenda kuwakaribisha kwa dhati wageni wetu. Tumefurahi sana weekend ya leo uwepo wenu hapa UMRA Orphanage Center. Karibuni sana.
Familia ya Nguvu ya Mungu tumekuja tena kwa maelekezo ya Mungu kama nilivyosema, tumekuja kutangaza upendo wa Yesu Kristo. Anapenda watoto, anapenda watu wote. Sawa? Tuko chini ya mwamvuli wa Mungu mmoja. Sawa? Na tunamwamini kwamba Yesu Kristo ni Mungu wa kila mmoja. Unaona kwamba imani tofauti, lakini Yesu Kristo kwa sababu ana upendo, ana kila kitu, kama vile ambavyo tunamwamini Mungu mmoja. Sawa jamani? Kwa hiyo Yesu alituma yule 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 ametuma tena na siku ya leo kuja kusalimia, kuwaona watoto wake, sawa? Kwa hiyo tumekuja kina dada, kina mama, kina bibi, kina kaka, watumishi wa Mungu, tumekuja kwa ajili ya kuwaona watoto. Kwa hiyo ni Mungu amewatembelea, sio sisi, sawa? Naomba nimkaribishe baba yetu wa kiroho. Kipindi kile tulipokuja nadhani hakuwepo, leo tumekuja naye. Hebu pigieni Mungu makofi kwanza.
Watoto amjambo. Mungu ni pendo, apenda watoto. Ndio hivyo, apenda watoto na apenda watu wote. Ndio hivyo. Sisi sote tuliumbwa na Mungu, muumba mbingu na nchi, ndio hivyo, na ardhi, ndio hivyo. Ndio huyo huyo alitufanya sisi kuwa waja wema, ndio hivyo. Lakini pia hatuwezi kuwa waja wema kama hatuwezi kupendana, kwa sababu Mungu anaonekana zaidi katika upendo. Anasema usipompenda ndugu unayemuona huwezi kumpenda Mungu fanya nini? Usiyemuona. Kwa hiyo kwa kuwa sisi wote tulitokea kwa Mungu mmoja, muumba mbingu na nchi, si ndio hivyo? Ndiye alitufanya sisi wote kwa uweza wake, si ndio hivyo? Nasi pia wote ikifika hatua tukauvua mwili wa damu na nyama, tutaelekea wapi? Kwake, si ndio hivyo? Lakini leo tumetumwa kwa maagizo kama alivyosema mtoto wangu pale kwamba tumetumwa maagizo na Yesu Kristo kuja kuwaletea zawadi. Sio sisi, ila ni Mungu aliyewahifadhi mahali hapa, ndiye ambaye anajishughulisha zaidi na mambo yenu.
Na ndiye anayewajua. Kwa hiyo ningependa nilete zile zawadi ambazo Yesu ametutuma tuwaletee nyinyi. Mko tayari kuzipokea?
Ndio.
Okay.
Jehovah Jireh, the Lord will provide. You gave your son, the one that you love, made him sacrifice. Your days taught us to give up what we cherish more. That is love.
Watoto, mpigie makofi Bwana Yesu. Kwa hiyo mama, hizi ndio zawadi ambazo tumetumwa siku ya leo tuwaletee.
Wageni hamjambo?
Hatujambo.
Vijana hamjambo? Marahaba. Tangu nianze kazi hizi, kwa kweli leo nimeamini nguvu za Mungu. Hakifanyiki kitu kama hiki mpaka Mungu awe katikati, kwa sababu wanadamu hatujiwezi kwa lolote wala kwa chochote. Kweli kabisa. Nasema nguvu ziendelee kuwa kwenu, kuwapa afya njema na kazi zenu kuwa na riziki za kutosha, na hilo kundi la nguvu za Mungu, nguvu za Mungu ziendelee kutawala. Asanteni sana wote, tumshukuru Mungu. Karibuni tena.
Asante sana.
Nashukuru kwa ulezi endelevu tangu muanze kuwaona hawa watoto mkaanza ulezi wenu mpaka sasa hivi bado wanaendelea. Sina budi ya kusema Mungu awabariki.
Kwa hiyo mimi na machache tu ya kusema, nachoomba ni Mungu awabariki na Mungu afungue milango zaidi, ila nataka niwaahidi tu kwamba tutaendelea kuwatembelea kwa kuwa sisi ni familia moja. Kwa hiyo bado tunaendelea kuunganisha urafiki wetu kwenu na kutambua kwamba nyinyi ni wenzetu.
Shikamoo.
Marahaba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Kwa jina naitwa Zainab Rashid, nimesimama hapa kwa niaba ya watoto wenzangu. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa zawadi mtuletea, tunasema asante sana. Karibu, karibuni, karibuni tena na tena. Na mlipotoa Mwenyezi Mungu azidishie, mtukumbuke, mtukumbuke, mtukumbuke daima milele. Tunasema asante kwa shukrani zetu.
Bado
Bwana Yesu anatupenda, sisi sote tuwe pamoja. Bwana Yesu anatupenda, sisi sote tuwe pamoja.
Nashukuru sana, nawapenda sana.
Kutoa ni wito, kutoa ni upendo.
Basi amani ya Bwana.
Love one.